Yesu anapata faida gani katika maisha yako? Na ndio maana swali lilotangulia kwamba ana sababu gani ya kukuacha uwe hai tena? Yesu anapata faida gani kwa maisha yako? Tazungumza haraka haraka. Binti moja alisoma katika shule ya Bwasi. Nyie mlisoma shule gani? Kabla hamjaingia pale. Alisoma, alikuwa binti mwaminifu, ametoka Ukerewe, amesoma vizuri, amefundishwa. Na baada ya hapo akaendelea mbele, akasoma mambo ya uganga, akawa daktari, anakwenda kuripoti Kibaha. Kulikuwa na hospitali nzuri kubwa hapo Kibaha, anakwenda kuripoti. Wakati amekaribia kwenye geti sasa la hospitali akaripoti. Dada huyu aliyesoma katika shule zetu za kanisa akasema, akaazimu moyoni mwake. Yaani akina Danieli waliazimu walipoingia Babeli, naye akaazimu alipokuwa anaingia katika ajira, akasema, miaka 4 nimeteseka katika shule ya Kisabato, nimedhibitiwa kusali, nimedhibitiwa kuvaa, nimedhibitiwa mambo mengi. Wazazi wangu wako Ukerewe, nao ni washiriki wa Sabato. Sasa niko hapa Kibaha, niko huru. Kuanzia sasa mambo ya usabato mwisho. Na jina langu tabadilisha, tatumia jina la Lulu. Lile jina lile lenye mambo ya kisabato sabato. Maana wasabato wanatoaga majina kwa watoto wao ya kisabato sabato. Mimi binti yangu wa kwanza anaitwa Rehema, maana ni rehema ya Mungu. Lakini kijana anayefuata anaitwa Fadhili, anayefuata anaitwa Huruma, anayefuata wa mwisho anaitwa Amina, maana hakuna tena kingine. Yaani wasabato watu tunatoa majina yenye mwelekeo wa kisabato sabato. Huyu anaitwa Filipo. Lakini huyu akimwasi Mungu akaenda mahali ataachia manywele, alafu atakuwa anamuita Rasi. Kwa vile ni mfupi kidogo anaitwa Rasi kifupi. Akasema mimi nitaitwa Lulu. Lulu halina dini, lulu ni madini ya thamani. Akabadilisha na mavazi yake, akatafuta misuruali mizuri inaitwa banamtako, akatafuta mavazi yake ya kupendeza. Alikuwa ni binti mzuri aliyetunzwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato, anapendeza, amelelewa, lakini sasa amevamia utawala wa shetani. Na alipokuwa ameingia pale, watu wakamsema, amekuja daktari bwana, mzuri yule daktari, ukifika tu unapona. Yule daktari bwana, daktari. Mavijana mengine anakwenda tu anasema naumwa, kiona huko kochote kinauma, anapima, alimradi tu akutane na Lulu. Kipindi hicho ugonjwa wa ukimwi ukaanza kuingia. Ukipitia eneo la Uganda, wafanyabiashara walikuwa wanauza vitambaa vinaitwa Juliana, wanavileta, wakaja na ugonjwa wa ukimwi, na matajiri walikuwa wa kwanza kuuchukua. Tajiri moja wa Zanzibar, tajiri alikuwa anachukua vitu Dubai, anapeleka vitu Mombasa, anapeleka vitu Kampala, akaupata ugonjwa. Zamani ni tofauti na sasa. Zamani watu wakipata ugonjwa anasema siwezi kufa peke yangu, lazima tufe wengi. Ile elimu haikuwepo. Tajiri yule akawa amekusanya mali, kwa hiyo anazunguka, ametoka Mombasa, anatafuta kule wadada, anaambukiza ugonjwa, anaingia, akafika katika gesti ya Kibaha. Akauliza watu, hapa kuna binti gani wa nguvu? Jamaa akamwambia kuna binti moja bwana amekuja, ni nesi, daktari, sio nesi, daktari. Huyo aisee, Kibaha nzima. Akawapatia fedha wale vijana, kufumba na kufumbua. Binti alikuwa kwenye kiti meza moja na lile lijamaa lifanya biashara mashuhuri. Akajitambulisha na lenyewe likamwambia jina langu naitwa Kata Upepo. Akacheka sana, akasema una jina la ajabu. Akahapo asubuhi ninakata habari. Asubuhi wanatoka kwenye chumba kile walicholala. Mshiriki wetu amelala na jamaa lifanya biashara linalozunguka kumaliza hela yake ili life. Wakati linamwaga, likampatia shilingi 100,000, likamwambia utampelekea mama yako pongezi kwa kuzaa mtoto mzuri kama wewe. Asante.
Kabla hajaenda mbali nikamwambia chukua na hii nyingine. Nikampa hii ni ya usafiri utakapokuwa umeenda kwao, 100,000 nyingine. Akasema wewe kweli nikata upepo. Ajui kwamba linakata upepo wa kwenye pua. Yeye alikuwa anadhani tu kata upepo ya kuzunguka. Anasema asante sana, nataka kwenda wahi kazini. Nikamwambia bado, nikampa 100,000 ya mwisho, nikamwambia hii ni kwa ajili ya sanda na jeneza. Akacheka akasema, na wewe maneno yako bwana, kata upepo, sanda, jeneza, na wewe bado una utani. Akaondoka. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, vikohozi nini nini. Wakati ule watu wakigundua una ukimwi wanakupa likizo. Wakamshinikiza aende likizo, akasalimia wazazi, akasema hamna, mimi nimepanga kwenda baada ya miaka miwili. Wakaita na madaktari wengine wakamlazimisha, akachukua likizo kwenda. Wanajua kabisa huyu anao. Amefika Ukerewe, wamejaribu jaribu kupika pika hapo chakula, anaendelea kule hivi, anazidi, hali imekuwa mbaya. Bugando wodi namba 8 ilikuwa maalum kwa ajili ya wagonjwa wa ukimwi wakati ule. Pale Kirumba linafanyika kambi kama hili hapa, na wazazi wametoka Ukerewe wanamhudumia binti yao, halafu wanakuja wanasikiliza kambi. Siku moja wakaenda wakamwambia, bwana aisee, kwenye kambi bwana, kambi ni nzuri, binti yuko kitandani, kuna wachungaji wengi. Kuna mchungaji mmoja anaitwa, alipomtaja mchungaji ni marehemu sasa, akasema yule mbona ni mwalimu wangu, yule mwalimu alifundisha Bwasi, baadaye akaenda akawa mchungaji. Ninaomba mwite basi aje aniombee. Mchungaji jioni alipopewa taarifa hiyo, kesho yake na wazee wa kanisa tai mbele, wakapata gari ya mshiriki huu mpaka Bugando Hospital, wakapanda wodi namba 8. Mchungaji ndiye alitangulia haraka, akapita akasikia sauti nyuma, amepita, Pastor, niko hapa. Anapokuja hamtambui, anakuta kitandani kichwa kiko huku, anaona na miguu iko huku, halafu usafiri sasa wa kutoka kwenye miguu kwenda kwenye kichwa haupo, utafikiri waya imepita hapo, haupo. Mtoto ameisha, ni mimi hapa. Akamuuliza we ni nani? Akaeleza mtoto, akaeleza historia yote. Nilisoma Bwasi, nikaenda hivi, nilipofika nikaamua kata upepo, akanipa hela, niko hapa. Mchungaji akamuuliza maswali. Hebu sikilizeni maisha yasiyo na faida kwa Yesu. Akamuuliza Yesu, akamwambia Yesu anaweza yote. Akamuuliza, binti, unataka nikuombee ili? Akasema nipone, ili niwe na afya kama zamani, ili niishi tu kama zamani, ili nini niwe. Yaani hana hata kwamba niwe mwinjilisti wa vitabu, hana. Nikahubiri neno, hana faida kwa Yesu. Mchungaji akasema hivi, Baba, katika jina la Yesu, kama kupona kwake kuna faida kwako, mponye mara moja. Lakini kama maisha yake hayana faida kwako Yesu, uwe mara moja. Ile wanataka kuteremka ngazi, nesi anawakimbilia, anawaambia yule mgonjwa mliyetoka kumwombea amefariki sasa hivi. Yaani kuna watu maisha yao hayana faida kwa Yesu. Yaani mwaka unapita, mwaka unapita. Je, uache mwaka huu nao? Na ndio maana wako baadhi ya vijana saa 6 ile wanakuwa na matairi wanachoma kuashiria mwaka mpya. Na nimeshaelewa maana yake. Wanapochoma wanamaanisha kwamba sisi Mungu umetuweka tuwe hai tu, lakini kwa kweli sisi ni wa kuchoma moto kama tunavyochoma sisi haya matairi. Je, uachwe mwaka huu nao?